Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. SamiaSuluhuHassan amesema ziara yake nchini Russia ni hatua muhimu katika kuimarisha uhusiano wa muda mrefu kati ya Tanzania na Moscow na kuugeuza kuwa ushirikiano wa kimkakati wa kiuchumi. Akizungumza katika mahojiano maalum na RTV mjini Moscow, Rais Samia alimshukuru Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa mwaliko huo na kusisitiza kuwa Tanzania ina fursa nyingi za uwekezaji katika sekta za kilimo, madini, afya na nishati na teknolojia ya uchumi wa kidigitali. Rais Samia alisema Tanzania na Urusi zimekuwa washirika wa kwanza zaidi ya miaka 75 tangu baada ya uhuru wa Tanzania, huku Urusi ikiwa miongoni mwa mataifa ya kwanza kuitambua Tanzania kama taifa huru. Alieleza kuwa ushirikiano wa awali ulijikita zaidi katika masuala ya kisiasa na maendeleo, lakini sasa unaelekezwa zaidi kwenye biashara, uwekezaji na ukuaji wa uchumi. Kwa mujibu wa Rais Samia, maeneo ya ushirikiano yanalingana na malengo ya maendeleo ya Tanzania yaliyowekwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, ikiwemo sekta za kilimo, madini, afya, elimu, nishati na mageuzi ya kidigitali. Aidha, Tanzania inalenga kunufaika na uzoefu wa Urusi katika sayansi, teknolojia na uhandisi wa nyuklia, hasa katika mipango ya baadaye ya kutumia rasilimali za uranium kuzalisha umeme. Katika sekta ya utalii, Rais Samia alisema kuanza kwa safari za ndege za moja kwa moja kati ya Moscow na Dar es Salaam kuanzia mwezi Julai kutafungua fursa mpya za watalii wa Urusi kutembelea vituo vya Tanzania. Alitaja maeneo maarufu kama Mountain Kilimanjaro, Serengeti National Park, Ngorongoro Conservation Area na Zanzibar kuwa miongoni mwa vivutio vikubwa vinavyoweza kuvutia watalii kutoka Urusi. Zanzibar ni sehemu ya kimahaba, akimaanisha Zanzibar ni sehemu ya romantic, alisema Rais Samia. Kwa mujibu wa Rais Samia, biashara kati ya Tanzania na Urusi iliongezeka kwa asilimia 20 katika mwaka uliopita, jambo linaloonyesha kuimarika kwa ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili. Alieleza kuwa sekta ya kilimo ni miongoni mwa maeneo muhimu ya ushirikiano huo, ambapo tayari kuna uwekezaji wa Urusi katika uzalishaji wa mbegu za mazao yanayolenga masoko ya kimataifa. Mipango mingine ya ushirikiano inajumuisha uzalishaji wa mafuta ya kula, maendeleo ya mazao mbalimbali ya kilimo, mifugo pamoja na miradi ya kuimarisha usalama wa chakula. Rais Samia pia alisisitiza kuwa Tanzania itaendelea kufuata sera yake ya kutofungamana na upande wowote katika masuala ya kimataifa, huku ikiendeleza ushirikiano na mataifa mbalimbali duniani yakiwemo Russia, China, United States pamoja na nchi za Ulaya. Pia Rais Samia amesema kuwa Tanzania inaendelea kujenga mazingira rafiki ya biashara na uwekezaji kwa washirika wake wa kimataifa ili kuchochea ukuaji wa kiuchumi na kuongeza fursa kwa wananchi. Kila mtu ana misingi yake, heri yake, na tutaendelea kujenga mazingira bora ya biashara na uwekezaji, alisema Rais Samia. Aidha, alisisitiza umuhimu wa kutenganisha masuala ya biashara na siasa ili kuhakikisha wananchi wa kawaida hawapati madhara kutokana na mvutano au tofauti za kisiasa zitakazojitokeza baina ya mataifa. Ziara ya Rais Samia nchini Russia inaonekana kama ishara ya dhamira ya Tanzania kuimarisha zaidi mahusiano ya kiuchumi na Moscow, huku ikiendelea kutekeleza sera yake ya kushirikiana na mataifa mbalimbali duniani bila upendeleo wa kisiasa. Wachambuzi wa masuala ya uchumi wanaona hatua hiyo kama fursa ya kuongeza biashara, uwekezaji, utalii, kilimo na usalama wa chakula kati ya Tanzania na Urusi, jambo linaloweza kuleta mafanikio makubwa kwa pande zote mbili. Je, ushirikiano huu mpya kati ya Tanzania na Urusi utakuwa chachu ya kuleta uwekezaji mkubwa zaidi na kufungua fursa mpya za ajira na maendeleo kwa Watanzania? Hilo ni swali ambalo majibu yake yataonekana katika utekelezaji wa makubaliano yanayoendelea kujengwa kati ya mataifa haya mawili.
Madam President, thank you so much for taking time out from your busy schedule to talk to us about your goals and plans here in Moscow and in general, the goals that Tanzania has when it comes to its partnership with Russia.
Thank you very much. Maybe first I should say this is a historic moment, and I'm very thankful to President Putin for giving me an invitation. Talking of Tanzania, it's a country with plenty of opportunities and a great potential for trade and investment. So we're going to explain to the world What about Tanzania? What we have to offer to the world? From natural resources, agriculture, opportunities in health sector, opportunities in data science, many areas.
And this also comes at a time when Russia has hosted several high-level meetings with its African partners. How do you think Tanzania fits into that? You said you're looking to develop business opportunities for your country, of course.
Generally, let me say that Tanzania and Russia, we have a very long-standing history. Russia's nation, which recognized Tanzania as a nation just 2 days after our independence. So we have been having an excellent relation for 65 years now. And it started as political relation. Then we went up to aid, assisting one another in various sectors. But now we want to elevate it into the strategic, sustainable economic development. This is where we are heading. So Tanzania has got a place in Russia. We have a legacy, and that's a strong foundation for us to start working on.
What would a strategic relationship give Tanzania with Russia?
First of all, we have been able to identify areas of priority. There are areas of priority indicated in our National Development Vision of 2050, 2025, 2050, 25 years development vision. Fortunately, the same priorities in the development vision are found in the framework which Russia has developed, the working framework with Tanzania, which Russia has developed. So we have identified about 6 to 9 areas, agriculture being one, mining, energy, health, education, digital transformation. This is a very important one.
Exactly, because in March, there was actually an agreement that was signed to establish a Russian hub in Tanzania to promote digital and technological cooperation. Which areas in that are you focusing on exactly?
We are focusing one in e-government, to digitalize our government activities so that we can serve a Tanzanian wherever he or she is. He has to have access to the public service. We want to have the skilled manpower, especially we are now talking of generating, we are talking of a great project, uranium project, which in future we are expecting to generate energy from the nuclear power, which is coming from the uranium. So we want to have nuclear engineers, how to manage nuclear energy, different fields of nuclear science. We want to have those skilled manpower. But apart from them, health scientists. We need health scientists, and these are the areas we are expecting to work with Russia.
So you're looking to cooperate, send people here to learn, go back, teach the local population.
Yes.
We also know, for example, there was also in April the Russian Education for Africa exhibition that was held in Dar es Salaam. We're talking about educational cooperation as part of that. This is what you were talking about. Also, I know that there are workshops for journalists as well. So a lot of things that now we're seeing that Russia, for its part, is offering in Tanzania to build this relationship forward.
Yeah, and that was very successful exhibition. We learned a lot from Russia, and they learned from Tanzania. They learned what we have and what are the gaps. So we are now working on bridging the gaps.
Tell us about what Russia can learn from Tanzania. I think this is an interesting, I'm sure.
Culture. We have a rich culture. We have a rich culture, but again, Russia, you know, Tanzania is a multidimensional nation. Tanzania Tanzania has got mining, just like Russia has. But what Russia learned in Tanzania, that we lack expertise. That's a bigger lesson for them. We lack expertise and we need to learn from Russia. We need the experience from Russia. But again, Tanzania is an agricultural country, but it's not the same way it's done in Russia. So there are gaps to be bridged. Tanzania is a touristic island. We have so many tourist